Chote, yani yote hii mnaofanya ni ili mpate chochote. Sasa mtu akikupa laki akikwambia mpe mwenzako maiki we rudi nyumbani, si unarudi tu.
Laki hiyo.
Yeah, laki.
Okay, sawa. Kwa ukuaji huu ambao tunazidi kuona wa comedy nchini, unahisi kwamba comedy imekuja kufanya mapinduzi ya muziki vile ambavyo tunauona sasa hivi?
Ni ngumu sana kwa sababu mimi mwenyewe ni comedian, lakini mawazo yangu nayatoa kwenye mziki. Yaani kusema comedy itaupindua mziki bongo bado, ila comedy kuna kitu ambacho inakileta. Yaani kuna mapinduzi inaleta comedy, mimi mwenyewe naona. Yaani kwa sasa hivi kuna comedian kabisa unaona unamuogopa, yani ukikutana naye unajua huyu ana hela. Sijui umeshaelewa. Tofauti na zamani, comedy za zamani ilikuwa ukimuona comedian lazima awe amevaa nguo chafu, lazima awe tu amefanya chochote tu cha kuchekesha. Lakini kama mimi hapa mnanioji na ni mchekeshaji, nimejitahidi t-shirt langu 20,000, sio haba, chini nimekula 85,000, ni kuchekesha huko.
Umefanana na Diamond nini?
Na nimefanana na Diamond wa 2010. Kwa hiyo sio kwamba eti comedy inaweza ikaushusha mziki. Wewe ukiangalia hata wasanii wa mziki na comedy, wa mziki wameenda mbali sana. Ukimwangalia kama Diamond, hamna mtu anaweza akampata. Yaani mfano nani, tuseme ni mchekeshaji gani unahisi yeye ana hela hapo?
Kikoi labda.
Koi atachekesha kiasi gani ili amfikie Diamond? Kwa hiyo ukiangalia mziki umezidi, na hata hii show ya leo unaweza kukuta mkono wote mkubwa kati ya Diamond.
Okay.
Kwa hiyo tuseme tu comedy imewafanya hata wanamziki wenyewe waseme kuna kitu inabidi tufanye. Kwa sababu kama leo hii wanamziki wapo, lakini sio kwamba ni show yao, wamekuja kuperform kwenye show ya nini? Ya comedy, kitu ambacho nyuma kilikuwa hakipo. Zamani kumuona comedian amezungukwa na mic kama hizi sio kitu cha kawaida, ila sasa hivi ni kawaida. Na sidhani kwamba hizi mic tu mnaweka na nyie mnapata ajira vile vile, mnapata vipato. Kwa hiyo mimi nasema kwamba comedy haitauangusha mziki, ila comedy itatengeneza misingi ya ajira kwa vijana kama mziki. Yaani ukimuona mchekeshaji utaona ni kama unamuona mwanamuziki tu. Yeah.
Kwa hela ambayo imewekwa ili hawa wawili washindane, Leonard na Ndaro, unahisi imefikia thamani ya kazi kubwa ambayo wanaifanya kwenye nchi yetu hii?
Amna, ni sehemu ya motisha tu, kwa sababu milioni 10 sio malipo ya mchekeshaji. Yaani mimi mwenyewe hapa nilipofikia, ukinipa milioni 10 bado huwezi, kwa sababu nimeacha vitu vingi sana ambavyo labda sasa hivi ningekuwa nimenunua hata kiwanja, nilikuwa hata na pikipiki sasa hivi, lakini kutokana niliriski maisha yangu kwenye comedy, ndio maana unaona sasa hivi bado sina hivyo vitu. Kwa hiyo kama ni milioni 10 wanaishindania, ni sehemu tu ya motisha. Kama mtu kama Leonardo ana vitu vya kumpa zaidi ya milioni 10. Ndaro ana matangazo, ana kama siku juzi alikuwa Dubai.
Yeah.
Huwezi kwenda Dubai afu ukashindwa kupewa hela. Ina maana milioni 10 hiyo ni sehemu tu ya motisha, sio kwamba eti itasaidia wao kukuza. Kuna watu kama kina Kiredio wamefanya show zao wenyewe. Yaani show yake mwenyewe, ana viingilio vyote anachukua yeye.
Yeah, man.
Kwa hiyo ina maana wao walishapata hela zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo sasa hivi Ndaro na Leonardo kuwashindanisha milioni 10 sio kigezo cha wao yani kusema kwamba ndio hela ya kubreak maisha, ila ni sehemu tu ya motisha, ili hadi sisi comedian wengine tukipata nafasi, labda leo nikiambiwa mimi nina battle labda na Ndaro, au kesho nikiambiwa na battle labda na mimi na Leonardo, na mimi najivunia kwamba na mimi nikishinda nitachukua milioni 10, lakini kwa sababu kitu ambacho huna ukipewa, hata sasa hivi nikikupa 10,000 kama huna ni hela kubwa.
Thamani, yeah. Okay.
Kwa hiyo kama ni milioni 10 mimi naona ni hela kubwa sana.
Bado haijafikia. Kwenye kumalizia malizia, wewe uko pande gani sasa kati ya Leonard na Ndaro?
Haijafikia bado.
Nani atafanya vizuri kuliko mwenzie?
Nitakuwa mnafiki kwa sababu Leonardo, Ndaro tunafanya kazi ofisi moja.
Yeah.
Sasa nikiwa mnafiki nikisema Leonardo ashinde au Ndaro ni unafiki. Ila nachoamini kwenye stand up comedy, msichokijua, kuna ile kitu wanaita siku nzuri kazini.
Nzuri, yes.
Yaani unaweza ukashangaa wanachekesha wengine ambao hata hawako kwenye mashindano. Sasa kama Leonardo atakuwa na siku nzuri, sawa, mimi nitapiga makofi. Kama Ndaro atashinda, sawa, sababu wote ni wanangu na wote nitawaomba picha. Yaani atakayeshinda yoyote nitamuomba picha.
Okay. Asante sana kwa muda wako.
Ase nashukuruni sana nyinyi.
Asante.
Mungu awabariki sana.
Amina. Kipotoshi yule pale.
Maiki hapo. Chote, yani yote hii mnaofanya ni ili mpate chochote. Sasa mtu akikupa laki akikwambia mpe mwenzako maiki we rudi nyumbani, si unarudi tu.
Laki hiyo.
Yeah, laki.
Okay, sawa.
Kwa ukuaji huu ambao tunazidi kuona wa comedy nchini, unahisi kwamba comedy imekuja kufanya mapinduzi ya muziki vile ambavyo tunauona sasa hivi?
Ni ngumu sana kwa sababu mimi mwenyewe ni comedian, lakini mawazo yangu nayatoa kwenye mziki. Yaani kusema comedy itaupindua mziki bongo bado, ila comedy kuna kitu ambacho inakileta. Yaani kuna mapinduzi inaleta comedy, mimi mwenyewe naona. Yaani kwa sasa hivi kuna comedian kabisa unaona unamuogopa, yani ukikutana naye unajua huyu ana hela. Sijui umeshaelewa. Tofauti na zamani, comedy za zamani ilikuwa ukimuona comedian lazima awe amevaa nguo chafu, lazima awe tu amefanya chochote tu cha kuchekesha. Lakini kama mimi hapa mnanioji na ni mchekeshaji, nimejitahidi t-shirt langu 20,000, sio haba, chini nimekula 85,000, ni kuchekesha huko.
Umefanana na Diamond nini?
Na nimefanana na Diamond wa 2010. Kwa hiyo sio kwamba hizi comedy inaweza ikaushusha mziki. Wewe ukiangalia hata wasanii wa mziki na comedy, wa mziki wameenda mbali sana. Ukimwangalia kama Diamond, hamna mtu anaweza akampata. Yaani mfano nani, tuseme ni mchekeshaji gani unahisi yeye ana hela hapo?
Kikoi labda.
Koi atachekesha kiasi gani ili amfikie Diamond? Kwa hiyo ukiangalia mziki umezidi, na hata hii show ya leo unaweza kukuta mkono wote mkubwa kati ya Diamond.
Okay.
Kwa hiyo tuseme tu comedy imewafanya hata wanamziki wenyewe waseme kuna kitu inabidi tufanye. Kwa sababu kama leo hii wanamziki wapo, lakini sio kwamba ni show yao, wamekuja kuperform kwenye show ya nini? Ya comedy, kitu ambacho nyuma kilikuwa hakipo. Zamani kumuona comedian amezungukwa na mic kama hizi sio kitu cha kawaida, ila sasa hivi ni kawaida. Na sidhani kwamba hizi mic tu mnaweka, na nyie mnapata ajira vile vile, mnapata vipato. Kwa hiyo mimi nasema kwamba comedy haitauangusha mziki, ila comedy itatengeneza misingi ya ajira kwa vijana kama mziki. Yaani ukimuona mchekeshaji utaona ni kama unamuona mwanamuziki. Yeah.
Kwa hela ambayo imewekwa ili hawa wawili washindane, Leonard na Ndaro, unahisi imefikia thamani ya kazi kubwa ambayo wanaifanya kwenye nchi yetu hii?
Amna, ni sehemu ya motisha tu, kwa sababu milioni 10 sio malipo ya mchekeshaji. Yaani mimi mwenyewe hapa nilipofikia, ukinipa milioni 10 bado huwezi, kwa sababu nimeacha vitu vingi sana ambavyo labda sasa hivi ningekuwa nimenunua hata kiwanja, nilikuwa hata na pikipiki sasa hivi, lakini kutokana niliriski maisha yangu kwenye comedy, ndio maana unaona sasa hivi bado sina hivyo vitu. Kwa hiyo kama ni milioni 10 wanaishindania, ni sehemu tu ya motisha. Kama mtu kama Leonardo ana vitu vya kumpa zaidi ya milioni 10. Ndaro ana matangazo, ana kama siku juzi alikuwa Dubai.
Yeah.
Huwezi kwenda Dubai afu ukashindwa kupewa hela. Ina maana milioni 10 hiyo ni sehemu tu ya motisha, sio kwamba eti itasaidia wao kukuza. Kuna watu kama kina Kiredio wamefanya show zao wenyewe, yaani show yake mwenyewe, ana viingilio vyote anachukua yeye.
Yeah, man.
Kwa hiyo ina maana wao walishapata hela zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo sasa hivi Ndaro na Leonardo kuwashindanisha milioni 10 sio kigezo cha wao yani kusema kwamba ndio hela ya kubreak.